Kadhia hii ya kupiga kura kuna milahadha mingi mno, na katika hiyo milahadha nitaitaja baadhi tu insha Allah, ili watu waweze kuzinduka na kufahamu uongo na talbisi ambazo anazileta huyu kijana. Na ndio maana hapo nyuma nilishasema kwamba huyu kijana mawazo yake yapo tofauti kabisa na mawazo ya mtu aliyekamilika kiakili na kifikra. Sasa hii kauli ambayo ameisema, sasa mulahadha wa kwanza, huyu kijana ameshindwa kuleta uthibitisho wa madai yake kuwa mashekhe wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wamewapeleka wanafunzi wao kwenda kupiga kura. Ameshindwa kuleta uthibitisho kabisa, si katika sauti yake ya kwanza wala sauti yake ya pili, sauti zote ameshindwa kuleta uthibitisho. Mpaka hapa anaposema twamtaka alete uthibitisho na ushahidi ya kwamba kweli walimu na mashekhe wa Umar ibn al-Khattab eti wamewapeleka vijana wao waende wakapige kura, waende wakamchague kiongozi. Leta ushahidi katika hili. Ama sauti ya mgombea inayosambaa, ambayo sio kusambaa tu, bali wewe umeisambaza kwa sababu wewe ndiye uliyepiga simu kutaka ushahidi kwa mgombea. Hiyo sauti inayosambaa hakuna uthibitisho wa aina yoyote ile. Hakuna sehemu yenye uthibitisho kuwa mashehe wamewapeleka vijana wao kwenda kupiga kura. Hakuna uthibitisho huo, sababu hiyo sauti tunayo na tumeisikiliza. Kwa sababu mwenyewe mgombea alipoulizwa na huyu Kasuku wa Mwanza kuhusu ushiriki wa mashekhe wa Umar ibn al-Khattab jambo hili la kupiga kura, yeye mwenyewe mgombea kwa maneno yake amekanusha, amesema hapana, hapana, hawajashiriki. Haya, huyo mgombea, wewe umempigia mgombea simu ukataka uthibitisho kuhusu mashekhe wa Umar kushiriki kwenye kupiga kura. Haya, huyo mgombea mwenyewe amekutupa, amekukataa, anasema hapana, hao mashekhe hawajashiriki. Japokuwa ulikuwa unafosi, unalazimisha, yani unatafuta zile lawazimu zile kwamba hao mashekhe itakuwa nini? Wewe ya fatani, itakuwa nini? Pia acha nikurudishe darasani, nikufundishe hapo ulipo. Utakaposikia hii sauti, chukua kalamu, chukua pen na daftari, andika. Huyo mgombea ambaye wewe umempigia simu kutaka ushahidi kwake, habari zake hazikubaliki. Moja, kwa sababu ni sufi, ni hizbi. Sasa Waislamu, ndugu zangu masalafi, hivi je, inafaa kuchukua habari ushahidi kwa sufi hizbi? Inafaa? Kwa sababu mimi nashangaa mtu anayejidai eti amesoma elimu ya hadithi, amesoma kulia, amesomea hadithi Madina, anaenda kuchukua habari kwa sufi, anaenda kuchukua habari kwa mtu wa vyama. Hasa wewe huko Madina ulienda kusoma au ulienda kushangaa magorofa? Huko Madina ulienda kufanya nini? Na hiyo elimu ya hadithi umeisoma au ulikuwa ni lahabu? Ni ajabu sana, ajabu mno. Wewe kijana wa Mwanza, usiongee ikiwa hauna uthibitisho, ikiwa hauna hoja wala ushahidi, usiongee. Hebu ihurumie nafsi yako, ihurumie nafsi yako, funga mdomo wako. Na hiyo ndio kheri kwako wewe.
kuliko kupayuka na kuropoka vitu ambavyo hauna ushahidi navyo. Imam Ibn Abd al-Barri rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi ana maneno anasema, faman sahhat adalatuhu wa ulimat bil ilmi inayatuhu wa salima min al-kaba'iri wa lazima al-muru'ata wat-ta'awuna wa kana khayruhu ghaliban wa sharruhu aqalla 'amalihi fahadha la yuqbalu fihi qawlu qa'ilin la burhana lahu bihi fahadha huwa al-haqqu alladhi la yasihhu ghayruhu insha Allah. Ibn Abd al-Barr, imam wa maimam, anasema faman sahhat adalatuhu, yule ambaye umesihi uadilifu wake, wa ulimat bil ilmi inayatuhu, na umejulikana kutulia kwake umuhimu wa elimu, wasalima min alkabairi, na akasalimika na madhambi makubwa, walazima almuruata wattauna, na akalazimiana na uungwana na kusaidiana katika kheri, wa kana khairuhu ghaliban wa sharruhu aqalla amalihi, na zikawa kheri zake nyingi na makosa yake ni machache. Fahadha la yuqbalu fihi qawlu qailin la burhana lahu bihi, basi mtu huyu haikubaliwi kuhusu yeye kauli ya msemaji yoyote yule asiyekuwa na hoja wala asiyekuwa na dalili katika yale anayoyasema na kuyadai. Fahadha huwa alhaqu alladhi la yasihhu ghayruhu insha Allah, na hii ndiyo haki ambayo hakuna nyingine, hakuna haki nyingine zaidi ya hii. Fahadha huwa alhaqu alladhi la yasihhu ghayruhu insha Allah. Kwa hiyo wewe kijana wa Mwanza, usijisumbue sumbue, madai yako yote unayoyadai ni matruhun mardhulun la qimata lahu. Ndugu zangu masalafi, na hii riwaya ya Shafi kwa mgombea tutakuja kuidurusu katika majlisi ya 7, na itakuwa ni majlisi maalum kwa ajili ya kuidurusu na kuisoma hii riwaya insha Allah.